Na mtazamaji wa Songwe TV1, katika kuelekea siku ya Uchumi Festival mkoani Songwe. Leo hii nimemfumania mwandaaji wa tukio hilo la Uchumi Festival ambalo litafanyika hapa katika halmashauri ya mji Tunduma iliyoko mkoani Songwe. Sasa hapa tukaweza kuzungumza naye. Je, anasemaje kuhusiana na hili tukio? Anaizungumzia vipi hilo tukio la Uchumi Festival 2026? Mimi naitwa Christina Lighton na hii ni Songwe TV1. Twende.
Mimi nilijiandaa, nimeshanunua mataji 2000.
Okay. Hapa nimekutana na mwanamke Success Better ambaye ni mwanamke mjasiriamali kweli kweli katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Hapa anaendelea kuhudumia juice, maana ni muuzaji wa juice, bites mbalimbali na vitu kadha wa kadha ambavyo ni vya kujenga afya ya binadamu. Anaendelea kuhudumia wateja. Yeah, tukaweza kuzungumza kidogo hapa.
Ndiyo baba, karibu.
Success, success, success.
Ni ya embe na pera na passion.
Thank you. Asante, asante, asante.
Umeonaje ladha ya juice?
Juisi ni nzuri, tamu, ina ladha nzuri.
Unaambia nini ambao bado hawajanunua hii juice ya leo kutoka Success Better?
Waje, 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 wakaribie. Waje.
Asante sana. Sasa tukazungumze na madam hapa. Madam, vipi?
Safi, habari?
Salama, uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Tuambieje siku ya leo unajisikiaje yani?
Najisikia vizuri sana kwani wateja wangu wanaendelea kuenjoy, wanapata huduma nzuri kutoka Success Better.
Tunaelekea katika Uchumi Festival na wewe ndio mwandaaji wa hiyo tukio la Uchumi Festival 2026. Unalizungumzia vipi ile tukio ambalo linakwenda kufanyika mwezi wa 5?
Tukio la Uchumi Festival tumejipanga vizuri, litakuwa tukio zuri sana kwani wajasiriamali na wote ambao wanatamani kujifunza kuhusu uchumi tumejiandaa ili watu wapate elimu namna ya kufanya katika uchumi wao au katika vile vitu wanavyovifanya. Yaani mfano tunafanya hizi biashara, kuna wengine hawajui anatakiwa kufanyaje ili aweze kupiga hatua. Kwa hiyo Uchumi Festival inamfanya mtu apate elimu namna gani aweze kumanage zile pesa anazopata, namna gani aweze kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine.
Sawa, kama mwanamke ni gepu gani ambalo umeliona hasa mpaka ukaamua kutengeneza hicho kitu ama kuandaa hiyo tukio kwa ajili ya kuhamasisha wanawake wenzako ama wajasiriamali wenzako? Ni gepu gani ambalo umeliona hasa katika jamii yako ambayo inakuzunguka?
Gepu kubwa ambalo nimeliona ni cha kwanza ni kuhusu elimu. Nimeona watu wanafanya kazi kubwa, wanatumia nguvu kubwa lakini hawana matokeo. Kumbe mtu akipata elimu kwamba namna gani anatakiwa afanye, namna gani anatakiwa asave kile kitu anachokipata, asiishie kutafuta hela ya kula. Apate pesa, ajue kwamba anavyotafuta pesa awe na uwezo wa kuitunza na kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwani tumeona SB tangu tumeanza, na hasa kilichotusaidia pia Uchumi Festival ndio pia imekuwa sababu, kwa sababu tumekuwa tukileta walimu wengi, ile elimu tunayoipata SB tunaitumia. Kwa hiyo tumeona tunapata matokeo makubwa. Kwa hiyo hata wenzetu ni rahisi wataweza kujifunza na kupiga hatua.
Sawa madam, kumekuwa na dhana kwamba haya matukio ambayo mmekuwa mkiandaa kama kufanya uhamasishaji, mengine ni ya upigaji. Pengine kwa upande wako ambaye ni mwandaaji wa Uchumi Festival 2026 unalizungumzia hivi pia?
Sisi kwa namna tunavyoandaa hatuna lengo la upigaji. Lengo kubwa, ndio maana kwanza tunaweka kiwango kidogo cha kiingilio lakini chenye matokeo makubwa. Yaani mtu ambaye anaingia hawezi kujutia, kwa sababu elimu anayopata na walimu tunaowaleta na mahali ambapo tunafanyia, kiwango ambacho tunatumia, hata sisi tunaingia hadi mfukoni. Kwa hiyo kile kitu ambacho kiwango anachokitoa sio kwa lengo la upigaji kabisa, ni kwa lengo la kuwasaidia wao wenyewe. Mimi naitwa Betty Shonde, ni mkurugenzi wa SB Success Better, lakini pia ni meneja wa mwandaaji wa tukio la Uchumi Festival 2026.
Inafanyika tarehe ngapi na wapi kabisa inafanyika?
La Uchumi Festival linafanyika Tunduma katika ukumbi wa High Class tarehe 16 mwezi wa 5. Kwa hiyo ni muda mfupi kuanzia sasa, tunawaalika watu wote kwani kuna ugawaji wa tuzo. Upigaji kura utaanza tarehe 1.
Asante sana madam. Pengine anataka kufahamu, ambaye anataka kuja kujumuika na hilo tukio, anawapataje nyinyi kama waandaji?
Okay, anahitaji kufika, kwanza tuna kiingilio Kiingilio cha kawaida kwa wale watu wa kawaida ni shilingi 30,000, VIP ni shilingi 50,000. Lakini wadhamini bado tunawakaribisha, ni kuanzia shilingi 200,000 na kuendelea.
Wanawapataje pengine mawasiliano na nini?
Mawasiliano wanatupata kwa namba 0766 93 67 24.
Asante sana madam.
Nashukuru sana.
Asante sana. Naam, huyo alikuwa ni Success Beta Mabeti Shonde, lakini AKA yake ni Success Beta, mama wa mabites, juice na kila kitu ambacho kinajenga afya ya mwili wako. Mimi naitwa Christina Lighton na hii ni Songwe TV1.